Mada yangu ya leo ni kuzungumzia sisi ummat Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi twaitwa ummatu nur, umma ambao kwamba mategemezi yake yote ni nuru. Umma ngome zake zote ni nuru. Sisi twapelekeshwa au twafaa kutegemea vitu vitatu: kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'ani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaani Mwenyezi Mungu na kitabu na mtume wake na kitabu chake. Umma kama umma haufai kutoka katika vitu kama hivi, wala haufai kusema mimi sitaki kimoja katika hivi, na kukikataa chochote ni umevikataa vyote. Nuru ni mwangaza ambao kwamba sababu ya ule mwangaza kwa kukufanya wewe ukaona. Wajua wewe huoni kwa kuona macho, wewe huona kwa kuwa kile unachokiona kina mwangaza. Na dalili, ukiingia mahala taa usiku, taa zikizima, macho ni yale yale, lakini utasema sioni. Wamepale mwangalia hapo, kumbe sioni kitu. Kwani kwa kipofu? Sijui umenifahamu hapo. Yaonao si macho. Macho yana uwezo wa kuona kinachoonekana ni chenye mwangaza. Chochote ambacho kina mwangaza macho yaweza kukiona. Ukikosa kile kitu, kikikosa mwangaza, huwezi kukiona. Na ndipo pale unapowewe unapokosa, unapozimikiwa na taa, sema wewe sioni kitu, mtakuwa sioni chochote, giza. Umefungua macho, wame macho yako wazi. Sasa sisi umma kama sisi, kwa nini wewe useme huoni? Na sikusudii kuona kwamba huoni hivi kwamba umeona yule ni Izudini, yule ni fulani, yule fulani. Kwa nini uishi katika giza la maasi, giza la dhulma, giza la mukhalafa, giza la utesi, giza la chuki, giza la kugombana, giza la kuteta, giza la kudhulumiana? Na wewe, Qur'ani ni nuru, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nuru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nuru. Je, tatizo liko kwa nani? Wakati unaposema mimi sioni taa zimezima, tutajua tatizo ni kwamba hakuna mwangaza, lakini taa ziko wazi. Kwa nini usione mwangaza? Tele mchana, jua tele. Waswahili kwambia jua utosini, maanake jua liko katikati. Kwa nini usione? Tatizo ni jua halina mwangaza au ni wewe huoni mwangaza? Bila shaka itakuwa tatizo ni kwangu mimi siona ule mwangaza na mwangaza upo. Na ndio utaona saa ingine Mswahili kwambie ukitafuta kitu hichi hapa tobo, fungua macho vizuri, huna makini. Sasa sisi umma Muhammad, kwa nini tugombane? Kwa nini tutete? Kwa nini tusipende ibada? Kwa nini tusimpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini tusimpende Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini tusipende hii Qur'ani? Umma kama sisi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe alijisifu kwamba yeye ni mwangaza. Akatuambia katika sura An-Nur, Allahu nuru samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ndiye nuru, yani ndiye anainawirisha mbingu na ardhi. Hakungojea aje mtu aseme Mwenyezi Mungu ni nuru, mimi mwenyewe, yeye mwenyewe tena hakutumia sifa.
Ametumia ismu dhati, yani hili jina hili Allah halitumiki tu hivi hivi, linatumika kwa maana makubwa, manake ni uhakika, ni uhalisi. Dhati yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nuru samawati wal ardh. Lakini ikiwa mtu amesema bwana, jirani amekwambia mimi nimekataa, mwambia mbona mimi nikipita sioni mwangaza, naona giza tu kwangu. Mawili, ima ile taa haing'ari au haijaweka. Sasa Mwenyezi Mungu atuambie yeye ni nuru samawati wal ardh, na mimi na wewe tuko katika ardhi. Je, hii nuru twaiona? Si tu Mwenyezi Mungu hakutosheka kwamba yeye ni nuru, bali na kile akichaguacho yeye Mwenyezi Mungu akisema hicho nacho ima ni nuru au nimekipa nuru. Akamsifu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba ni nuru, akatwambia kad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Ni hakika jaakum min Allah, imewajieni ninyi kutokamana na Mwenyezi Mungu. Yaani hicho kilokuja kimeletwa hasa sote kutokamana na Mwenyezi Mungu, lakini kutokamana huku ni kutokamana special. Sote ni waja wa Mwenyezi Mungu, lakini sisi waja, kuna waja wamehusishwa. Na ndipo ukaona wakati Ibilisi alipotoa ahadi kwamba mimi la ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza wote, lakini mwenyewe kisha akakubali, nimekwambia tu wote, lakini kuna watu siwezi, illa ibadaka minhumul. Kubali Ibilisi, kuna waja wako mimi siwezi kuwapoteza. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine akatwambia, inna ibadi laisa laka alaihim. Sasa mimi na wewe si katika waja wa Mwenyezi Mungu? Mbona Ibilisi ututeza shehe? Mungu amwambia Ibilisi, waja wangu, inna ibadi, hakika si shaka hili, waja wangu huna uwezo wewe wa kuwafanyia lolote, huna utawala kwa wao, huwezi kuwatawala, huwezi kuwapelekesha. Na tujiulize, mbona mimi napelekeshwa na Ibilisi? Mbona mimi nagombanishwa? Mbona mimi nateteshwa? Mbona mimi nadhulumu watu? Mbona Ibilisi yani hunitezea kama kidele kilikuwa kwenye mkono wa mtoto mdogo, mara ukirusha huku, mara ukirusha huku. Sasa wewe si pia Mwenyezi Mungu? La, kuna wenyewe katika lugha wanasema kuna abd, kuna ibad na abid. Kuna waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusu, yani amewachagua walipotaka kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi al-mathalul a'la. Sema bwana, sisi wote ni wananchi wa Kenya, lakini kuna wengine ule wananchi wao uko zaidi. Sikia, hawa ndio wakaambiwa, hawa ndio walipigania uhuru, pengine hata si kweli. Ukiangalia pengine si kweli kamwe, hawakupigania kamwe, bali wao ndio wameuharibu ule uhuru. Manake nchi nyingi za Kiafrika zadai ziko huru, lakini hakika miona ndio zimetawaliwa zaidi. Fadhali ule utawala wa ukoloni kuliko uhuru wa kuwatia Mwafrika. Baadhi ya nchi, sijakwambia ni nchi gani, lakini kuna baadhi ya nchi za Kiafrika ule ukoloni wa wakoloni ni bora kuliko ukoloni wa Kiafrika. Lakini sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masala ya kuwa yeye kuna mahali akizungumza hukusudia waja wote. Mathalan alipotwambia wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hii haina ati ukiwa Muislamu usiwe Muislamu kuwa gani, Mungu atakupa tu riziki. Amesema mimi Ameshakudhaminia wewe, lazima akuruzuku. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? La tamutu nafsun hatta tawaffa rizquha, au kama qala, haifi nafsi mpaka imalize, itekelee, yani imalize ile riziki yake. Nafsi. Kwa nini aseme nafsi? Kwamba kila nafsi ya Muislamu ni nafsi, isiyokuwa ya Muislamu ni nafsi, ya muumini ni nafsi, isiyokuwa ya muumini ni nafsi, ya walii ni nafsi, ya mpagani ni nafsi, ya mtu yoyote haifi mpaka riziki yake amalize kuitumia. Kuna mambo hakuna tofauti bainati, maadamu wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala una haki ya kuwa wewe ni mja wake. Lakini kuna kuchaguliwa kwa namna fulani. Hii kwa wale ambao kwamba wao Mwenyezi Mungu ima amewachagua kwa rehema zake au wametaka kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu. Hata mimi na wewe utakuwa na watoto wote, utakaa nao kama ni watoto wako, lakini yule anayetekeleza yale mahitaji yako bila shaka atajiongezea mapenzi, bila shaka kiubinadamu. Ikawa wengine hupenda wale wasiofanya lolote, wengine hufanya yale hujifanyia atakayo na wazee wakawapenda. Utakuta baadhi ya vijana haisikii, baadhi ya vijana mikorofi na ndio ipendao zaidi. Yule kijana ambaye ni hutii, husikiliza, hata mjali sasa. Sasa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna namna hiyo, ajikurubishaye Mungu humkurubisha, hakuna, haiwezekani. Lam yattakhidhillaha waliyan asi, Mwenyezi Mungu hajatukua wali asi, ila aweza kumbadilisha asi akawa wali, lakini wewe ati ni wali na bado na maasia, hakuna kwa Mwenyezi Mungu namna hiyo, hakuna. Na hapa ndio una tofauti ya Mwenyezi Mungu na asiokuwa Mwenyezi Mungu. Kiongozi yoyote za kumtukua kiongozi jizi lina tarehe ya wizi wote na akamchagua kwenye kabineti yake. Tena uwizi wenyewe hauhitaji hata kuchunguzwa, wazi wazi, lakini akamchagua. Kwa Mungu hakuna hiyo. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimchagua atamsafisha, utubu, urudi nyuma, uwe mkweli, mpaka kila mtu aseme angalia bwana, Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Huyu ndio unajua tarehe yake, subhanallah. Ungesema hata siku moja mimi singeweza kuswali nyuma yake, lakini angalia Mungu alipomchagua. Kweli Mungu akimchagua mja, kweli Mungu Bwana akitaka kumuongoza mja, kweli Mungu akitaka, kweli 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 kweli. Lakini binadamu hawezi, pengine na yeye amemchagua lile jizi amsaidie katika ule mwizi waliopewa pamoja. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anawaja anawachagua kwa yeye mwenyewe, lakini akatoa ofa, ukitaka kuchaguliwa, mimi ninayo nafasi ya kuweza kumchagua. Usiseme mimi Mungu hajanichagua, sema wewe hujataka kuchaguliwa na Mungu, kwa sababu angekwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi kursi, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba. Mtu haachi kuzipenda sunna, kuzifanya sunna, kuziadhimisha sunna, kuzitukuza sunna, akawa atazifanya, hadharau sunna yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili akishikamana na tabia kama hiyo, hata uhibba, mimi nampenda mtu kama huyo. Haiwezekani Mungu atangaze fanya fulani nitakupenda kisha ufanye kisha sikupende, haitokei kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi na wewe tujiulize, nishawahi kufanya na nisipende? Haitotokea. Lazima utaona kuna kasoro, pengine unafanya hujapenda, pengine unapenda hujafanya. Kuna watu wanapenda sunna lakini hawafanyi, kuna watu wanafanya sunna lakini hawapendi. Ushatia kupambana mawili, mahaba na mutaba, penda na ufanye.
Kwa sababu saa ingine tufanya vitu bila kupenda. Sisi hapa sisi huku Kenya, hapa kila mmoja ana kitambulisho. Kwa nini? Twapenda kutembea na kitambulisho? Lakini ukibiashara za mapolisi si mahaba yetu. Sasa saa ingine unaweza kufanya jambo si kwa mapenzi, fanya na upende. Katika dini atakiwa ufanye na upende. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mimi dhalika fadlullahi yutihi, yani kuna mambo mimi humpa nimtakaye, lakini siyakataa yule ambaye sijampa kwamba si wewe sikupi, ati kwamba wewe huwezi kupata. Hakuna katika dini ya Kiislamu kwamba kuna mtu fulani hawezi kuwa wali, kuna mtu fulani hawezi kuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu. La, man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an. Angalia Mwenyezi Mungu asema anayejikurubisha kwangu mimi shubiri moja, mimi shubiri moja mimi nitakurubia dhiraa, mimi naja zaidi. Waman atani yamshi ataituhu harwala, anayekuja kwangu goi goi taratibu, mimi naja kwake mbio mbio. Kwa hiyo Mungu anakuja kwetu mbio, ataka nini? Anihimiza mimi na wewe tufanye bidii kwenda kwake. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaambiwa ala kadri alhadaf takunu sura, kwa kadri ya lengo ndio inakuwa haraka. Leo yule anayesafiri tu kwenda Dubai akwambia hata kama kwa tingatinga, mimi muhimu ufike. Mwingine aona hata ndege ya kuchelewesha hii ya kawaida, ataka Air Congo masaa mawili tu ameshafika. Nini? Ajua anakimbilia kitu gani? Haraka, wewe siku hizi kila kitu express. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia masala ya kutafuta riziki, hakutuambia kimbieni, alituambia famshu fi manakibiha wa kulu, tembeeni, amshu, tembea kwa kawaida. Lakini hebu tujiulize leo, kiko kitu kinatupeleka mbio kama maisha? Kiko kitu tunakikimbilia sana kama senti? Kwenye swala akakwambiaje? Angalia kwenye swala sasa tofauti. Kwenye maisha akwambia tembea kawaida. Kwenye swala akwambia idha nudiya lisalati min yawmi jumuati fas'au, nenda haraka. Na maana msikitini kama ulazimishwa, nenda haraka, nenda uonekane bosi ndio kusikia dhani tuko na mtu huikokota kama amelazimishwa, hana raha. Kuna mwingine akisikia dhani nini ndio kipindi chaanza sasa cha lala salama. Wewe una imani kweli? Angalia kwenye maisha akwambia nenda slowly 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 slowly. Maisha wewe tafuta taratibu, kwa sababu tayari ishakuwa program. Mbio zako hazikuegezei kupata zaidi, wala uwezo wako haukucheleweshi kutopata. Hapa Mombasa tulikuwa na matajiri na bado wako, lau kamwambia akupe strategies ya yeye kwa tajiri hawezi kukuelezea. Ufikaje fikaje kwa milionia hana. Na wanaomtumikia ni wasomi kupita kazi. Kisha wao ilaye ukwambia wallahi kusoma raha, usiliona kusoma twalitia dole kweli. Lakini yeye boss ingekuwa kama hakusoma wewe ndio ungekuwa boss wake ungesema. Ni mjanja wa kukuibia, lakini yeye ndio boss wako, kwa wewe jiibia thawabu zako mwenyewe upe. Sasa mjinga nani? Elimu yako imekufikisha wapi? Sasa Mwenyezi Mungu katika maisha hawapenda na taratibu. Kwenye swala fasau ila kufanya haraka. Haya, ukitaka pepo akwambia wasari'u ila maghfirati min rabbikum. Wataka msamaha, fanya haraka haraka haraka, usichelewe. Ukikosea fanya haraka haraka, na pepo fanya haraka haraka. Twende kwa Mungu. Nataka kwenda kwa Mungu, unaenda vipi? Marathon au 100 mita, sikia. Fafiru, kwenda wapi? Ila Allah. Ya salam. Ilipokuwa sasa ni kwenda kwa Mungu, fafiru, rukeni, hakuna kwenda taratibu sasa. Basala sasa mmefungamana na Mwenyezi Mungu, fafiru ila Allah. Ndio usulubu kwa sasa haiwezekani Mwenyezi Mungu kuwa hakuna chance ameiweka ya kuwa wewe Mja wako wewe, wataka mimi nikuchague, njia hii. Ukija subiri moja bila jadira, ukinijia taratibu, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, haachi mja anajikurubisha kwangu mimi hata uhibba, mpaka mimi nampenda mja kama huyo. Ukijikurubisha Mungu atakupenda, na akikupenda sasa natija yake inakuja kuntu, natija yako wewe inakuwa ni kuntu. Kuna martaba yaitwa katika martaba ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, martaba ya kuntu, yani jambo lako ni la Mungu, ambayo tutaizungumzia katika hili. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna waja amewachagua na kuna waja amewawekea nafasi. Haya, piganiani. Si leo kuna nominated, kuna sijui na nani elected, kuna nominated na elected, lakini kwa Mungu ni ya uhakika. Haya yetu sisi haya ni kwa mwenye nguvu. Ukiwa na nguvu, hata kama huna kura utaidaisha mbele utachaguliwa, sitayaona. Lakini kwa Mungu hakuna weza kwenda kuhoga akabadilisha. Hakuna kuchaguliwa na Mungu makosa maibada, amempendelea. Hakuna pendeleo. Ukipendelewa upendelewa kweli. Akikupendelea na kuwafanya na waja akakupenda, ukajiona wewe wampenda mja by force, wataka hutaki. Kwa nini? Kwa sababu inna Allaha yuhibbu fulana faahibbu. Mwenyezi Mungu amwambia Jibril, wewe Jibril, basi kazi yako kuniabudu mimi, basi kuna na ibada hii, ibada ya kumpenda mtu kwa ajili ya Mungu. Mimi nampenda fulani, fahibu, na wewe mpende. Ibada zote mfanyazo bado kuna ibada hii, mimi nampenda fulani na wewe mpende. Si tu Jibril naye atangaza, Jibril atangaza mbinguni, e malaika, Mungu ampenda fulani na nimpende. Malaika wote baada ya ibada, huko kwenye rukuu, huko kwenye sujudu, kuna na ibada ya kumpenda mja kwa ajili ya kupendwa na Mwenyezi Mungu. Ya salam. Jamani, hebu kweli kuna kitu cha faa kupiganiwa zaidi ya mahaba ya Mungu? Anayependwa na Mungu amekosa nini? Hebu niulize, anayependwa na Mungu, Mungu amempenda fulani, amekosa nini? Na akosaye mapenzi ya Mungu amepata nini? Thumma yudhau lahu alqabul fil ardh, kisha huwekewa kabuli. Awataka hutaki, tampenda huyu. Ndio ukaona watu ukawa wakampiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara akasilimu. Wewe umetunga kitabu kwa ajili ya kumpinga Mtume? Sijui vipi. Mungu alisema mimi nampenda, na ikiwa kuna waliopendwa hakuna kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hatatokea. Na katika mlango rahisi wa kupendwa na Mungu na wewe tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumsalie Mtume. Sasa Mtume wake naye akamchagua akamjalia kwa maana yeye ni nuru. Faaminu billahi, muamini. Kajaakum min Allah, imejieni nyinyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mjue kwamba huyu amezaliwa lakini hana mimi ndo namleta, kwani sote si kutoka kwa Mungu, lakini kuna waja Mungu anajinasibisha kwake. Kajaakum min Allahi, nini imewajia? Si mtume tu, ni nuru. Kwamba wewe usidai wamfuata, jiangalie, je, kweli uko kwenye mwangaza? Kweli atembea kwenye mwangaza, atajitia kwenye mashimo? Waswahili kukwambia ilionalo jicho, lakini akiona kidole kidole kwenye kwa hiyo uone kidole cha nini najitia kidole cha nini cha jicho? Sasa wewe jicho si watakiwa ukiona hiki kidole cha jikoni ha. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anambia mimi huyu niliwatumia msimuone ni mtume tu, ni nuru. Maana yake ukimfuata sawa sawa utaishi katika mwangaza, utajua hili la kweli, hili si la kweli, hili ni haki, hili ni batili, hili ni zuri, hili ni baya. Mtume swalla salam naye akaja akamwambia, jamani, kuna Qur'ani Mwenyezi Mungu, lakini hii Qur'ani ni nini? Mwenyezi Mungu akaielezea, faaminu billah. Mwenyezi Mungu akamwambia tumwamini Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu wa rasulihi, na tumwamini mtume, wa nuri alladhi anzalna, Na muamini hiyo nuru ambayo sisi tumeiteremsha nao ni Qur'an. Sasa Qur'ani ni nuru, Mtume ni nuru, Mwenyezi Mungu ni nuru. Kwa nini mimi na wewe tuishi katika giza? Si tu akasifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba watu watakao kuingia peponi siku ya Kiyama ni watu hawa, akatwambia alama yao, wujuhu yaumaidhin nadhira, siku hiyo peponi watakao kuingia peponi nyuso zao zitakuwa zamemetuka, zang'ara, manake ziliishi kwenye mwangaza. Kiishicho kwenye mwangaza nacho hutukua mwangaza. Sisi hapa zingine utamsikia mtu umeonana naye ukamwona mweupe, mzungu wako sisi Ulaya, meishi na wazungu, mekuwa mweupe mweupe. Huko Afrika tamaa yake kufanya mweusi. Kwenda Ulaya tu siku kadhaa umemwona amerudi, sasa ikiwa mweupe na urudi Papa Yubiti. Hiyo ni Papa Yubiti ni mweupe mweupe. Sasa na wale wanaoishi wao waishi Qur'ani ni nuru, yaani Qur'ani ni manhaj, Qur'ani ni syllabus, Qur'ani ni matendo. Qur'ani si harufu, la, Qur'ani ni matendo, ni mfumo kamili wa maisha yetu. Qur'ani yakwambia wewe wala tajassasu, maanake yadhibiti mashikio yako, usipende umbea, usipende umbea. Qur'ani yadhibiti uzungumzaji wako, yakwambiaje? Waghdud min sautik, ukizungumza zungumza taratibu. Qur'ani yadhibiti ukitembea tembea vipi, wala tamshi fil ardi mara, usijigambe, usijibague, usiwe na rogi, usiwe na kibri. Nenda mbele mja dhaifu. Haikuacha Qur'ani kitu cha kudhibiti kabisa maisha, mfumo wa maisha kamili. Qur'ani ikadhibiti macho yako, ikakwambiaje? Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim. Tena angalia, subhanallah, wajua madhambi yoyote mpaka upitie steji tatu au nne. Kuna steji ya kwanza idraki, kujua kuna kitu fulani. Huwezi kufanya dhambi ikiwa hujui, lazima ujue kuna kitu fulani. Pili, kuingia katika ile dhambi uifanye. Pili, kuitamani, kuitaka kuifanya ile jambo, mwanzo ujue, kisha utake. Tatu, uifanye. Manake mathalan nimeliona embe pale, mimi mwanzo nimehisi, kisha nimelitamani lile embe nitalipata mimi. Au umeona noti ya mtu imekaa makosa makosa, ile ikimshokolea, ushatamani sasa, pengine upange ngoja nikuangalie, bado hujapata madhara. Umehisi kuna senti pale unaolewa, umepanga, lakini maadamu hujafanya huna dhambi. Ila dhambi ya mume na mke, step ya kwanza umeambiwa kul lilmu'minina yaghuddu, manake ukiona funga kwisha. Yaani hufai tena ngoma ile ndani ya wajibu dhambi ndani. Mambo ya mume na mke automatic inaanza, kwa sababu umeambiwa funga funga mlango mwanzo wa jambo. Mtu akutajia usiku, unajua hapa jirani kuna demu. Ukiendelea demu mwenyewe uko vipi? Demu ngoma ndio kuangalia mguu, kuangalia sijui dhambi dhambi dhambi. Sababu gani? Mambo ya mume na mke au kwa wahla. Step ya kwanza, first step, hapo bas bas, hakuna kuendelea. Kuna watu wengine maona kama mimi nikivua miwani mimi naona vizuri, lakini sasa hapa sioni kitu, giza. Lakini nikitaka kusoma sasa, kuna na watu wengine mbali haoni mpaka hapa. Sasa amepita mwanamke, wewe umeambiwa funga macho, wewe ndio washa full light. Wewe umeambiwa ikitokea gari zima piga dimu, wewe ndio wow, umefungua tena. Makosa hiyo.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kuna nyuso siku ya Kiyama zitakuwa zang'ara. Kwa nini ziling'ara hapa duniani? Kwa ibada, kwa taa, kwa kusoma Qur'ani, kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumwabudu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Si tu angalia hii kwamba huu umma ni wa nuru, hii nuru haikomei hapa, bali mpaka siku ya Kiyama umma utakuwa ukiomba nuru. Watu wa peponi bado wanataka nuru izidi, bana tuongezee voltage. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Yauma tara almu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum baina aydihim, siku utakapoona muumini peponi huko na mu'minat, kwa tujalie tuwe katika hao. Nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim bushrakum al-yawm. Waambiwa sasa, ya Rabbi tujalie tusikie maneno kama haya. Bushrakum, congratulations al-yawma. Ehe, kwa nini mmechaguliwa kwa MC, mmechaguliwa kwa mbunge, mmechaguliwa kwa waziri, mmechaguliwa kwa rais? Bushrakum al-yawma, hii ndio mtu atakayesema alhamdulillah, akisikia bishara kama hii. Bishara gani? Jannati tajri min tahtiha al-anhar. Bushra ye bishara tunaopewa leo ni kwamba mmehalalishiwa pepo, tajri min tahtiha al-anhar, tena kwa miaka 5 khalidina fiha, maisha maisha, hakuna cheo hapa kidogo cha maisha. Akasema mfalme alikuwa na muda mrefu Kabusi, miaka 55 sijui hamsini na ngapi, ndio mtu amekaa katika madaraka muda mrefu kuwa tena kaburi lake hatakujengwa, kujengwa ulioonyeshwa. Yale watu kwetu, kuna watu wamejengewa jengewa na walikuwa hata si mfalme. Mfalme waweza kunena mimi kaburi langu jenga ni palace. Mungu takuta kuonesha, hey, haya yote hayana maana. Bishara ni sijakwambia Kabusi ni mwovu. Basi sijazungumza kwa uovu, lakini nataka kukupa mfano. Hakuna kitu ambacho chastahiki tukipigania mimi na wewe, ila ni kitu ambacho kwamba hakitomalizika, ni kitu ambacho kwamba khalidina fiha abada, hakuna tena, hakina period, hakina limit, hakina muda. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wenye kupewa bishara hii ya pepo hao ndio watu gani? Dhalika al-fawzul adhim, hao ndio waliofuzu. Hakuna ambaye anastahili kwamba amefuzu, ametoboa, amefaulu, ila atakayekuwa yeye astahili kupewa bishara ya kuingia peponi. Hebu tuangalie hawa watu watakao kuingia peponi. Mungu atujalie mimi na wewe tuwe katika hao. Ya Rabbi, tujalie sisi na familia yetu na dhuria yetu wenye kuingia peponi.